إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها. من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Enyi waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna mawdu'a khutbatina al-yawm, hakika maudhui ya hutuba yetu ya leo, sanatahaddathu anil ashhuril harami, tutazungumzia kunako miezi mitukufu. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, amamana ashhurul harami, mbele yetu kuna miezi mitukufu, allati ja'alaha Allahu mawasima liikthari ta'ati, ambayo ameifanya Mwenyezi Mungu kuwa ni misimu ya kukithirisha taa, wajitinabu anil maasi, na kujiepusha na maasi. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, fayambaghi ala almuslimi, basi inatakikana juu ya Muislamu, fi hadhihi al-ashhuri al-harami, katika miezi hii mitukufu, an yajtahida fi ta'ati, ajitahidi katika kufanya taa, kaswalati wasiyami wassadaqati, kama vile kuswali na kufunga na kutoa sadaqa, wa amru bil ma'rufi, na kuamrisha wema, wa nahyu 'anil munkari, na kukataza uovu, wajitinabu min kulli ma yuskhitu Allah ta'ala, na kujiepusha na kila yanayomchukiza Mwenyezi Mungu mtukufu. Hakadha amarana Allah subhanahu, hivi ndivyo alivyotuamrisha Allah utakasifu ni wake. Hinama dhakara fi al-Qur'an al-Karim, pindi alipotaja katika Qur'ani tukufu, anil ashhuril harami, kunako miezi mitukufu. Haithu qala fi surati at-Tauba, mahala aliposema katika surati at-Tauba aya 36, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran, hakika hesabu ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Fi kitabillahi, hilo limeandikwa katika lauhi mahfudh. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu siku alipoumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini madhubuti. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu katika hiyo miezi nafsi zenu. Waqatilul mushrikina kafa, na piganeni na washirikina wote, Kama yuqatilunakum kafa, kama wanavyopigana na nyinyi wote. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, na mjue ya kwamba Allah yuko pamoja na wacha Mungu. Ayyuhal mu'minun, enyi ndugu zangu katika imani. Fallahu subhanahu wa ta'ala, basi Allah utakasifuni wake na ametukuka, yaamuruna fi hadhihi al-ayati al-karima, anatuamrisha katika haya hii tukufu, an nahtarima al-ashhur al-harama, tuiheshimu miezi mitukufu, wa an la nadhlima fihi anfusana, na wala tusizidhulumu ndani yake nafsi zetu, biirtikabi al-maasi was-sayyiati, kwa kupandanisha maasi na maovu, kazina wa shurubil khamri, kama vile kufanya zinaa na kunywa pombe, wal mukhaddirati, na kutumia madawa ya kulevya, wa qat'ur rahimi, na kukata udugu, wa isaatul jiwari, na kuharibu jirani, wa ghairiha mimma yuskhitu Allah ta'ala, na mengineyo miongoni mwa yale yanayomchukiza Mwenyezi Mungu mtukufu. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, fama huwa al-ashhurul hurum, basi ni ipi hiyo miezi mitukufu? Likai naarifa dhalika, ili tupate kulijua hilo, falnarja ila imami almufassirin, basi turejee kwa kiongozi wa wafasiri, alladhi la yakhruju min fammihi, ambaye hakutoki mdomoni kwake, illa alhaqu, isipokuwa haki. Wa huwa alladhi yantiqu bilwahyi, naye ndiye ambaye anatamka kwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, naye ni bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu fil hadithi alladhi, anasema katika hadithi ambayo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima, ameitoa Imamu Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Inna zamana qad istadara ka hayatihi, hakika nyakati kwa hakika zimezunguka na kurejea kuwa katika hali yake kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, siku ambayo aliumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi. As-sanatu 12 shahran, mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Dhulqaada ni mwezi wa mfunguo pili, wa Dhulhijja na mwezi wa mfunguo tatu, wal Muharramu na mwezi wa mfunguo nne, wa Rajab Mudhar na mwezi mtukufu wa Rajab, alladhi baina Jumada wa Shaabani, ambao uko katikati ya mwezi Jumada na Shaabani. Thumma sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabahu, kisha akawauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wake, ayu shahrin hadha, huu ni mwezi gani? Sahaba anasema qulna Allahu wa rasuluhu a'lamu, tukasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Fasakata, basi mtume akanyamaza. Hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, paka tukadhani kuwa yeye ataupa jina jingine. Qala, akasema mtume, alaysa dhulhijja, je, sio mfunguo tatu? Qulna bala, tukasema ni kweli. Qala, akasema mtume, fa ayu baladin hadha, huu ni mji gani? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lamu, tukasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Fasakata, basi mtume akanyamaza. Hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, paka tukadhani kuwa yeye ataupa jina jingine. Qala, akasema mtume, alaysa albaldata alharami, je, siyo mji mtakatifu wa Makka? Qulna bala, tukasema ni kweli. Qala, akasema mtume, fa ayu yawmin hadha, je, hii ni siku gani? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, tukasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Fasakata, basi mtume akanyamaza. Hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, Mpaka tukadhani kuwa yeye ataupa jina jingine. Qala, akasema Mtume, alaysa yawman nahri, je, siyo siku ya kuchinja? Qulna bala, tukasema ni kweli. Qala, akasema Mtume, fa inna dima'akum, basi hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, alaikum haramun, juu yenu ni vitu vitukufu, basi viheshimuni. Ka hurmati yaumikum hadha, kama utukufu wa siku yenu hii, fi baladikum hadha, katika mji wenu huu, fi shaharikum hadha, katika mwezi wenu huu, wasatalqauna rabbakum, na mtakutana na Mola wenu, fasayasalukum an a'malikum, basi atakuulizeni kunako matendo yenu. Ala, sikilizeni, fala tarji'u ba'di dallalan, basi msirejee baada yangu mimi kwenye upotovu. Yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, wakipiga baadhi yenu mashingo ya baadhi ya watu wengine. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, farrasulu sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuallimuna an nahtarima dima'ana wa dima'a nnas, anatuamrisha tuziheshimu damu zetu na damu za watu wengine. Kama nahtarimu shahra alharami, kama vile tunavyoheshimu mwezi mtukufu, walbaldata alharami, na mji mtakatifu, wa yauma nahri, na kama vile tunavyoheshimu siku ya kuchinja. Wakadhalika an nahtarima amwalana wa a'radana, na hivyo hivyo tuziheshimu mali zetu na heshima zetu. Wa amwala nnasi, na mali za watu wengine, wa a'rada nnasi, na heshima za watu wengine. Kama nahtarimu shahara alharami, kama vile tunavyoheshimu mwezi mtukufu, walbaldata alharami, na mji mtakatifu wa Makka, wa yauma nahri, na kama tunavyoheshimu siku ya kuchinja. Wa an nastamirra kadhalika, na tuendelee hivyo hivyo, walau fil ashhuri ghaira al ashhuri alhurumi, japo katika miezi mingine isiyokuwa miezi mitukufu. Fanasalu Allah ta'ala, basi tumwombe Allah mtukufu, an yanfa'ana bima yuhibbuhu wa yardahu, atunufaishe na yale anayoyapenda na kuyaridhia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, usikum fil khutbati thaniyati, inakuhusieni katika khutba ya pili, wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qad marra bina fi khutbati al-ula, kwa hakika imetupitia katika khutba ya kwanza, an na'rifa annana fi shahrin min ashhuril hurumi, kutambua kuwa sisi tuko katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu. Wa hiya shahru Dhulhijja, nao ni mwezi wa mfunguo tatu. Ikhwanuna almuslimuna fi Makkah almukarrama, ndugu zetu Waislamu katika mji mtukufu wa Makka, qad khatamu ibadata alhaji, kwa hakika wamehitimisha ibada ya hija. Wa hiya ruknul khamis min arkani alislam, nayo ni nguzo ya tano miongoni mwa nguzo za Uislamu. Fanaqulu lahum mabrukin, basi tunawaambia hongereni. Qad fa'altum amran adhima, kwa hakika mmefanya jambo kubwa. Fajazakumullahu khairan, basi Allah akulipeni khairi. Wa an yataqabbala hajjakum, na akukubalieni hija yenu, wa an yaj'alaha hajjan mabrura, na aifanye kuwa ni hija njema. Walakin amanana shahrul muharram, na lakini mbele yetu pana mwezi wa mfunguo nne. Wa huwa min ashhuril hurumi, nao ni katika miezi mitukufu. Allati adhamaha Allahu ta'ala, ambayo ameitukuza Mwenyezi Mungu mtukufu. Walahu fadailu adidatun, na mwezi huu wa mfunguo nne una fadhila nyingi zenye kuhesabika. Minha, miongoni mwa fadhila zake, annahu afdalu shahri lisiyami ba'da Ramadhani, ni kwamba mwezi huo ni mwezi bora zaidi wa kufunga baada ya funga ya Ramadhani. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwani kwa hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fil hadithi alladhi, katika hadithi ambayo akhrajahu Muslimu fi sahihi, ameitoa Imamu Muslim katika sahihi yake. Afdalu siyami ba'da Ramadhani, funga ile bora zaidi baada ya funga ya mwezi wa Ramadhani, shahrullahi almuharrami, ni kufunga mwezi wa Mwenyezi Mungu wa mfunguo nne. Fihi yaumu Ashura, ndani yake kuna siku ya Ashura, al-ashiru min al-muharrami, nayo ni siku ya 10 ya mfunguo nne. Wa huwa yaumun adhimun, nayo ni siku tukufu. Najallahu fihi Musa wa qaumahu min Firauna, ni siku ambayo alimuokoa Mwenyezi Mungu ndani yake Nabii Musa na watu wake kutokana na Firaun. Waqad samahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika siku hiyo aliifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yustahabu siyamu tasi'u ma al-ashiri, imefanywa kuwa ni sunna kufunga siku ya 9 pamoja na siku ya 10, mukhalafatan lilyahudi, kwa ajili ya kutofautiana na Mayahudi. Au siyamu al-ashiri ma al-hadi ashara, au kufunga siku ya 10 pamoja na siku ya 11. Faakthiru fi shahri al-muharrami, basi kithirisheni katika mwezi wa mfunguo nne. Idha halla bikum, utakapodhihiri kwenu, fi a'mali salihati, katika kufanya matendo mema. Minasiyami, miongoni mwa kufunga, wataubati, na kuleta toba, wadhikri, na kumtaja Allah, wa qiraati alqur'ani, na kusoma Qur'ani, wa sairi al-a'mali salihati, na kufanya baki ya matendo mengine mema. Fanasalu Allah an yuwaffiqana, basi tumuombe Allah tuwafikishe, bima yuhibbuhu wa yardahu, kwa kufanya yale anayoyapenda na kuyaridhia, khaswatan fi hadhihi al-ashhuri al-hurumi, hasa hasa katika miezi hii mitukufu. Innahu huwa al-muwaffiqu lis-sawabi, hakika yeye ndio mwenye kuwafikisha waja kupatia, walhadi ila sabili rashadi, na yeye ndiye mwenye kuwaongoza katika njia iliyokuwa sawa. Ayuha almu'minun, enyi ndugu zangu katika imani, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, amarana fi kitabihi al-aziz, ametuamrisha katika kitabu chake kitukufu, an nusalli ala nabiyina Muhammadin, kumtakia rehma mtume wetu Muhammad. Wa qala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, walam yazal qailan alima, na hakuacha kuwa ni mwenye kusema aliyemjuzi. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib. وارض اللهم عن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين.
Allahumma waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun sami'un mujibud da'awat ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu a'lamu ma tasna'un walhamdulillahi ala at-tamami wal kamal wa aqimis salah inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta.